Karibu uangalie video inayoelekeza namna ya kusajili makundi maalum kwenye mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao, National E-Procurement System of Tanzania, NeST. Usajili huu wa makundi maalum unahusisha makundi ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na wazee wenye nia ya pamoja ya kushiriki katika ununuzi wa umma, ikiwemo kuomba na kutekeleza zabuni za usambazaji wa bidhaa, kazi za ujenzi, ushauri elekezi na ushauri usio wa kitaalamu. Makundi maalum yanapaswa kusajiliwa na taasisi wezeshi za makundi maalum ambazo ni wizara, mamlaka za serikali za mitaa na kadhalika, na kisha kuorodheshwa na Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma, PPRA. Kikundi maalum kilichoorodheshwa na PPRA kinaweza kujisajili kwenye mfumo ili kiweze kushiriki fursa za zabuni za umma. Mzabuni anayejisajili kwenye mfumo kama kikundi maalum anahitaji kuandaa taarifa za kikundi na viambatisho vifuatavyo kabla ya kuanza usajili kwenye mfumo: namba ya utambulisho ya mlipa kodi na leseni ya biashara Class B. Kulingana na matakwa ya aina ya bidhaa, huduma au kazi inayofanywa na kikundi, viambatisho vifuatavyo vinaweza kuhitajika: cheti cha usajili wa usalama mahala pa kazi kutoka OSHA, cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira kutoka NEMC, cheti cha usajili kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, cheti cha usajili kutoka bodi ya usajili wa makandarasi CRB, cheti cha usajili kutoka bodi ya wahandisi ERB, cheti cha usajili kutoka mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, taarifa ya fedha iliyokaguliwa Audited Financial Statement, vithibitisho vya rasilimali fedha Proof of Financial Resources. Viambatisho hivi vitahitajika kupakiwa kwenye mfumo kulingana na uhitaji wa kila aina ya bidhaa au kazi inayofanywa na kikundi. Kusajili kikundi maalum kwenye mfumo, bofya Start Registration. Anza kujaza taarifa muhimu za kikundi. Chagua nchi kikundi kiliposajiliwa kwa kubofya Country of Business Registration. Sehemu ya Zoning Classification, chagua eneo lililopo kati ya Tanzania Bara au Zanzibar. Sehemu ya Tender Type, chagua Special Group. Ingiza namba ya mlipa kodi, kisha bofya Verify ili kupata taarifa za kikundi chako. Ikiwa namba ya mlipa kodi uliyoiweka imesajiliwa PPRA kama kundi maalum, msimbo wa uthibitisho yani confirmation code itatumwa kwenye namba ya simu ya mwenyekiti wa kikundi. Ingiza msimbo wa uthibitisho kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Aina ya biashara, business line. Biashara iliyosajiliwa na kikundi husika itaonekana. Bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Matakwa ya biashara, business line requirement. Jaza na pakia nyaraka halali zinazohitajika kutoka taasisi na mamlaka za serikali zinazosimamia na kudhibiti taratibu za biashara husika kulingana na biashara unayoifanya. Endelea kujaza taarifa na kupakia nyaraka zinazohitajika kwa kila biashara uliyoichagua. Kisha bofya Continue ili kuendelea. Bidhaa za biashara husika, business line commodities. Bofya Update pembeni ya biashara husika ili kuchagua aina ya bidhaa unazoweza kuombea zabuni. Bofya Save kisha Yes kuhifadhi. Bofya Continue ili kuendelea. Muhtasari wa taarifa zako, summary. Utaona muhtasari wa taarifa zako ulizojaza, hakiki, kisha chagua Save Draft, kutunza na kufunga, au Submit for Approval, kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Kwa kuchagua Save Draft, itakuruhusu kurudi na kuhuisha taarifa zako. Chagua Submit for Approval, kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Bofya Yes kukubali au No kukataa. Ukibofya Yes, taarifa zako zitawasilishwa kwa ajili ya idhini. Kisha utapokea ujumbe kwenye anwani ya barua pepe yako kuhusu idhini ya ombi lako. Ombi lako litashughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo na utapokea majibu kwenye anwani ya barua pepe yako. Endapo ombi lako limerudishwa kwa ajili ya marekebisho, ingia tena kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zako za utambulisho, yani credentials. Utaona ujumbe kuwa moja au zaidi ya aina ya biashara ulizochagua imerudishwa kwa ajili ya marekebisho, yani one or more business lines have been returned for correction. Bofya update iliyopo upande wa kulia ili kurekebisha au kuhuisha kategoria ya biashara yako. Kwenye kila aina ya biashara yenye marekebisho, utaweza kuhuisha kwa kubofya update.
Soma maelekezo ya sababu ya kurudishwa kwa ombi lako. Pembeni ya kila kiambatisho ulichowasilisha, unaweza kuona kiambatisho hicho kwa kubofya View. Sehemu ya comment, unaweza kuwasiliana na mamlaka inayohusika kuhusiana na maelekezo yahusuyo marekebisho hayo. Bofya comment, kisha weka maelezo ya ufafanuzi unaohitaji. Bofya send kutuma, kisha yes kukubali kutuma. Au kuhuisha kiambatisho hicho kwa kubofya update, kisha jaza taarifa na ambatisha nyaraka inayohitajika na ubofye submit for approval kuwasilisha kwa ajili ya idhini. Taarifa zako zitawasilishwa kwa ajili ya idhini. Kisha utapokea ujumbe kwenye anwani ya barua pepe yako kuhusu idhini ya ombi lako. Bofya finish kukamilisha usajili. Endapo umekubaliwa, ingia tena kwenye mfumo kwa kutumia taarifa zako za utambulisho, yani credentials. Utakapoingia kwenye mfumo, ikiwa hauna fedha kwenye wallet yako, mfumo utakutengenezea control number utakayoitumia kila wakati kuongeza fedha kwenye wallet yako. Ukiweka fedha kwenye wallet yako, mfumo utakutaka uidhinishe malipo kwa ajili ya usajili. Bofya confirm payment. Fedha itakatwa kwenye akaunti ya wallet yako. Utakapoingia kwenye mfumo, utatakiwa kuhuisha wasifu ili kuweza kufaidika na huduma zinazotolewa. Bofya update profile kuhuisha wasifu wako. Jaza majina yako kamili, kisha bofya save kuhifadhi. Bofya yes kukubali. Toa orodha ya maeneo yote ambapo ofisi zako ziko kwa kubofya add, kisha jaza taarifa zote zinazohitajika. Bofya submit kuwasilisha, kisha yes kukubali. Bofya continue kuendelea. Utatakiwa kuomba mfumo ukutengenezee saini yako ya kidijitali itakayotumika kusaini nyaraka zako. Bofya request signature. Ingiza neno siri, yani key phrase, utakayoitumia kama neno siri kila wakati wa kusaini nyaraka zako. Ingiza tena neno siri lako kuthibitisha, kisha bofya request signature. Utapata ujumbe kuwa saini yako imetengenezwa kikamilifu. Kusaini sheria na masharti. Baada ya kupata saini, unapaswa kusoma kwa makini sheria na masharti ya kutumia mfumo wa NeST na kujifunga kukubali sheria na masharti hayo kwa kuingiza neno siri lako, kisha bofya accept. Kusaini kanuni za maadili. Baada ya kukubali kufuata sheria na masharti ya kutumia mfumo wa NeST, unapaswa kusoma kwa makini kanuni za maadili za watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma. Mwishoni mwa kanuni, saini ili kuthibitisha kuwa umesoma na kuelewa maudhui yote ya kanuni za maadili za watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma na kujifunga kutii kanuni hizo kwa kuingiza neno siri lako, yani key phrase, kisha bofya sign policy. Waraka wa kanuni za maadili ya watumishi wa umma na wazabuni wanaoshiriki katika shughuli za ununuzi wa umma uliousaini utafunguka na kukuwezesha kuupakua na kuuhifadhi. Bofya mshale unaoelekea chini ili kupakua, yani download, au ikoni ya kichapishi, yani printer, ili kuchapisha, au alama ya X kufunga. Dashibodi ya mfumo itafunguka. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 0736494948 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.